Haji pia amekuwa ni mdau mkubwa sana wa burudani, na A-list ya wasanii wote wanaofanya vizuri nchini Tanzania ni wadogo zako, upo nao karibu, isipokuwa tu msanii mmoja Alikiba. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sana maswali, kuna kitu gani baina ya Haji Manara na Alikiba, na wote ikiwa ni wazaliwa wa Kariakoo?
Katika watu ambao wako active kwenye industry ya music Tanzania, msanii ambaye ananijua vizuri na mimi namjua vizuri wa kwanza ni Ali,
Okay.
na hatuna shida, tukikutana tunaongea, lakini hatukuwahi kuwa marafiki. Sina maana kwamba tukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa tunakutana vipi na mambo tataniana taniana kimjini mjini. Sina challenge naye hata kidogo.
Okay.
Sina sasa, kwa sababu mi labda rafiki wa baadhi ya wasanii ambao labda wanatajwa kwamba wao sio marafiki, kwa hiyo na mimi naingizwa, lakini sina challenge yote. Namjua ndugu zake kina Zabibu, yani miaka wamesoma madrasa nilosomesha mimi, namjua bi mkubwa wake ananijua, mzee wake nadhani marehemu kama sikosei, namjua wadogo zake kina Abdu najua, yani ni sababu tumekuwa yani of course mimi mkubwa kwake, lakini tu ni majirani,
Okay. Okay.
majirani.
Hatujai kuona bosi ameshiriki kwenye jambo lako lolote, na hatujai pia kumuona Ali ameshiriki kwako wala wewe umeshiriki kwenye jambo lake lolote. Kukaa na mijadala hapa, vipi Ali na Haji?
Hakuna mijadala. Mimi mambo mengi pia sijashiriki watu wengine, sio ya Ali tu, na wao pia watu wengi hawajashiriki. Sio, unajua hapa kinachowekwa ni kwamba mimi yani unashindwa kuliweka swali lako. Wewe uko karibu sana na Diamond, unaenda kwake, anakuja kwenye sherehe zako, huku mbona uendi? Hao ni majaliwa tu, sio kwa sababu ya jambo lolote. Kwa mfano kuna alizindua nyimbo fulani, sio alifanya nini ndio mnaita hiyo pale Serena. Alinialika na wakaposti. Bahati mbaya nilikuwa siko Tanzania.
Okay.
Hata event yangu ya mwaka jana ile Save the Date nilimwalika, bahati mbaya naye hakuwepo Tanzania.
Okay.
Inatokea tu coincidence. Hata alipozindua hii Crown Media sikuwepo Tanzania, lakini niletewa mwaliko na timu yake.
Clown Media.
Kwa hiyo inatokea tu bahati mbaya, lakini tunakutana sana kwenye misiba, wote tumesoma madrasa moja.
Okay.
Mwaka huu pia alikuja, mimi nimekuja, tumeongea mwaka jana. Yani ni sehemu ambayo tutazunguka, lakini kuna kitu kinatukutanisha mimi na yeye na hatuwezi kukikwepa.
Okay. Okay.
Madrasa yetu Abasia amesoma pale, mimi nimesoma pale, wote ni sehemu ya. Na sisi katika watu waliosoma labda madrasani pale ndio tukapata bahati ya kuwa maarufu. Mungu alijalia hivyo. Kwa hiyo tunashiriki katika lile jambo kwa pamoja.
Okay.
Mdogo wangu wa kitaa kabisa, yani yule itokee mfano nimekwenda mbele ya haki au yeye amekwenda mbele ya haki, nikishiriki mpaka kuingia ndani kwenda kutoa mwili wa marehemu hanishangai mtu. Sio kwa sababu mimi ni Haji Manara au sio kwa sababu yeye ni Alikiba, ahali yake, ndugu yake, inawezekana hatuko karibu kwa siasa za mziki zilizopo, lakini yule ni blood.
Okay.
Blood kabisa, hakuna shida. Nakwambia yeye kina Abdu wote blood, Zabibu wote blood. Blood kabisa, kwa sababu watu unajua kama vile watu waliozaliwa kijiji kimoja Msowero sijui kwenu kule Zaramuni wapi. Sasa sisi kijiji chetu ni Kariakoo. Waliozaliwa si Manyengwega huko, si hatuna, kijiji chetu ni Kariakoo. Kwa hiyo mazingira ya kijiji cha huko na kwetu ni tofauti, lakini yule ni mtu wa kijijini kwangu Kariakoo.
Okay.
Tunatoka kijiji kimoja. Sasa tunasemaje siko naye karibu?
Sawa. Bosi, kuna kitu kingine pia ambacho mimi nilikuwa nahitaji kujua spirit yake waga inaanzia wapi. Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye akianzisha bidhaa zake au kitu chake chochote kinakuwa na urahisi sana wa kuwafikia watu. Mfano mzuri tuzungumzie Manara TV. Ni platform ambayo iko Kwa watu sasa hivi. Ni takribani mwaka mmoja kama na miezi 8. Miaka miwili exactly sidhani kama imefikisha. Lakini ni one of the best, yani tukizungumzia zile top 5 medias za Tanzania ukijumlisha mainstream hadi digital online, Manara TV utaikuta. Juzi nilikuwa Ifakara kwenye uzinduzi wa album ya Chino. Of course kuna baadhi ya vitu kule vimenishangaza. Kuna media ambazo tulienda nazo hazikuwa zinapewa kipaumbele kama ilivyokuwa inapewa Manara TV. Nikawa najiuliza imekuwaje, kuna siri gani iko ndani ya vitu ambavyo wanaanzisha Haji. Kwanza tu hapo nahitaji kujua ile spirit na nguvu kwenye Haji akiwa anaanzisha mambo yake.
Kwanza ni Mungu, tunadhani ni Mungu tu anataka kukupa daraja basi, kingine zote ni jitihada tu ambazo, lakini ukenda katika hali ya uhalisia, mimi na ambao wakati mwingine kwangu ndio sasa changamoto inanijia hata katika changamoto za kimaisha. Napenda kitu nikikifanya nikifanye kwa 100%. Mi sina nusu nusu. Nimesema ni ndoto zangu zilikuwa siku moja, sio niwe na Manara TV hii tulio nayo sasa, niwe mmiliki wa vyombo vya habari kwa ukubwa. Yani dream zangu, siku nitafurahi, kwa maana radio, TV, magazeti, kama vile ilivyokuwa labda IPP wakati ule.
Chombo zaidi ya kimoja. Okay. Okay.
Yule mzee wakati mimi ndo mvulana mdogo nilikuwa namtamania sana mzee Mengi, sio kwa sababu ya utajiri wake, kumiliki yeye mavyombo yale wakati ule nilikuwa namtamania yani. Na katika siku niliyowahi kufurahi kukutana naye binafsi, alafu Mungu akatokea akanijalia akanipenda kweli kweli. Mimi nilikuwa naenda Haidari Plaza bila hodi, ofisini kwake bila hodi. Siku tu nimekwama, sina kitu mfukoni, nampigia alikuwa msaidizi wake Nzoa, mzee yupo yupo huyo, napanda Haidari Plaza, nachukua mzigo naondoka, mzee wangu. Kwa hiyo nilimtamania sana, na hizo ndo ndoto ambazo mimi nazitamani siku moja zinitokee. Kwa hiyo nilipoanzisha hii nikasema tuanze na online, nikasajili kwanza, baadaye lakini nikapata vibali. Mimi nina vibali vya nikitaka radio kesho nikiweka tu mitambo nikiwasha, nilishafanya
Nasikia ni gharama sana kuanzisha radio.
of course, lakini nilishapata kila, yani ninavyo, ni time tu niamue tuanze lini radio.
Kuna kipindi kulikuwaga na baadhi ya watu nasikia kwamba wanasema kwamba Haji Manara tayari alinunua frequency.
Yes, nazo. Yes, nazo, lakini mimi napenda vitu nende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sitaki kukurupuka. Nataka niimarishe kwanza online TV iwe one of the best online TV Afrika Mashariki. Kwenye Tanzania tushaingia, tuko hapo 5-4, 5-4, tunakwenda tunatafuta 3, lakini najua in next one year sisi tutakuwa the best online TV katika East Africa. Hiyo nina hakika nayo, sina doubt.